Karibu kwenye video show yetu inayohusu mambo ya ujasiriamali iliyotayarishwa na Avic Consultants ya Dar es Salaam, Tanzania. Tunaomba usubscribe huduma yetu ili usipitwe na video zetu zinazotoka kila wiki. Vile vile tunakaribisha maoni yako kuhusu kinachoongelewa kwenye video hii. Halo, karibu. Je, unataka kuanzisha biashara ya duka la vinywaji hivi karibuni? Biashara ya duka la vinywaji ina changamoto zake na haijalishi kama unauza vinywaji baridi au vinywaji vikali, changamoto zake zinafanana. Moja kati ya changamoto zinazomkabili mjasiriamali anayetaka kuanzisha biashara ya vinywaji ni kukadiria kiasi cha mtaji kinachohitajika. Sasa basi, utafahamu vipi kiasi cha mtaji kinachohitajika kwa ajili ya biashara yako ya duka la vinywaji? Katika video hii nitakueleza mambo ya kutafakari wakati unafanya makadirio ya mtaji wa biashara ya duka la vinywaji. Nitakueleza vigezo vitatu ambavyo hutumika wakati wa kufanya makadirio ya kiasi cha mtaji kinachohitajika. Sasa basi, mtaji ni kitu gani? Mtaji ni fedha inayohitajika kwa ajili ya kukidhi mambo makuu matatu. Namba moja, fedha za kuanzisha biashara, yani kwa Kiingereza wanasema startup fund. Namba mbili, fedha za kuendesha biashara, kwa Kiingereza wanasema working capital fund. Na namba tatu ni fedha kwa ajili ya miundo mbinu na vitendea kazi, ambayo hii inaitwa capital fund. Bila ya kuwa na mtaji ambao unatosheleza mahitaji haya matatu, biashara yako inaweza kuanza kwa kusuasua. Fedha za kuanzisha duka la vinywaji ni pamoja na gharama mbalimbali za usajili wa biashara, malipo ya leseni mbalimbali, malipo ya awali ya pango la duka au sehemu ya biashara, malipo ya awali ya kodi, gharama za usafiri, gharama za kutengeneza nembo, mihuri, karatasi na kadhalika. Fedha za kuendesha duka la vinywaji ni pamoja na malipo ya mshahara wa wafanyakazi, malipo ya bili za maji, simu, umeme, manunuzi ya bidhaa za vinywaji, malipo ya usafiri, malipo ya bima, matengenezo ya vifaa na vyombo mbalimbali vikiharibika, huduma za ushauri kama vile uhasibu, kodi au mambo ya sheria, huduma kwa wafanyakazi, malipo ya ulinzi na wa sehemu ya biashara na kadhalika. Fedha ya malipo ya vifaa na miundombinu kwa ajili ya duka la vinywaji ni kama ifuatavyo: jengo la biashara au store na kadhalika. Kama kuna magari ya kununua, vifaa vya kutendea kazi kama vile kompyuta, printer na kadhalika, furniture au samani. Hivi vyote vinaangukia kwenye miundombinu na vifaa ambavyo vitahitajika kwa ajili ya duka la vinywaji. Sasa hebu tuangalie mfano wa makisio ya mtaji wa duka la vinywaji. Ili kufahamu jinsi ya kufanya makisio ya mtaji wa duka la vinywaji, tumetengeneza mfano ambao unaonekana kwenye hii video. Ninafahamu mambo yaliyoelezwa kwenye video hii sio rahisi kuyatekeleza. Niandikie kupitia email address yangu ambayo ipo mwisho wa video hii, nikufahamishe jinsi ya kufanya makisio ya mtaji wa biashara ya duka la vinywaji. Vile vile unaweza kujiunga na group la wajasiriamali la Tan Business kupitia WhatsApp account number inayoonekana kwenye video. Naomba usubscribe huduma zetu ili usipitwe na video zinazotoka kila wiki.
Vile vile unakaribishwa kutoa maoni kuhusu kilichoongelewa kwenye video hii. Asante kwa kusikiliza.